J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, niweze kukualika kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuzungumza na wadau mbalimbali wa kimichezo. Mimi naitwa Clinton Park Board Bro Machine Bro Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na exclusive interview na Mohamed Simba Uranga, mchambuzi wa soka kutoka Azam Media kiujumla. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel ambayo inapatikana maeneo ya Dodoma Kisasa. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Simba Uranga, asalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam. Niambie.
Heri.
Heri kabisa, namshukuru Mungu.
Kumu yanaenda?
Yanaenda, namshukuru Mungu yanaenda mwezi wa pili huu. Kwa hiyo jambo liko vizuri kabisa.
Sawa sawa. Tuanzie kwenye mchezo wa Young Africans, waliweza kulazimishwa sare na JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Dakika 90 pasipo kupatikana bao lolote. Na ni mchezo wa pili Young Africans wanacheza na JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pasipo kupata bao lolote. Dakika 90, jicho lako limeona nini Simba Uranga?
Kubwa nafikiri ni nidhamu ya kiulinzi ambayo aliingia nao kocha Ahmad Ally katika upande wa wachezaji wake, na ndio maana katika mechi ya kwenye kikao cha mchezo ama pre-match meeting na alijibu tu kiufupi kwamba waliofungwa sita ni wengine na yeye ni mwingine. Na pengine nafikiri kubwa ambalo amefanikiwa kwa upande wa Ahmad Ally ni jinsi ambavyo aliuendea mchezo ama mpango ambao aliutengeneza kuelekea mechi husika dhidi ya Yanga. Aina ya ukabaji wake, nidhamu ya kiulinzi ambayo alikuwa nao kwa upande wa wachezaji wake, na ni kitu ambacho kilikuwa bora. Majukumu ambayo alikuwa anayafuata wale wachezaji wao, viungo wao. Jana jinsi ambavyo amecheza Hassan Nasoro Maulid machezo, ni mtu ambaye alikuwa anaenda kutibua tu mipango ya viungo wa Yanga pale katikati, na kama alikuwa na bato kubwa kati yake yeye na Mudathir Yahya Abbas katika eneo la katikati ya uwanja. Lakini vile vile kwa upande wa beki Wilson Nangu, utulivu wake katika mipira ya chini na juu, na alikuwa na ubora katika mechi ya jana, ndio maana sikushangaa kuona anachaguliwa kwa nyota wa mchezo. Lakini angalia jinsi ambavyo wakiwa wana mpira, yani JKT alikuwa bora pindi wanapokuwa na mpira, na hata wanapokuwa mpira hawana walikuwa bado wanacheza vizuri. Wakinyang'anywa mpira wanakuwa haraka wanarudi katika umbo lao la kiulinzi. Kwa hiyo ile sharpness yao ama ule usharp wao wa kurudi haraka katika umbile lao la kiulinzi ndio ambao ulikuwa hapa wakati mgumu kwa upande wa Yanga. Jinsi ambavyo wanazuia pasipokuwa na mpira, jinsi ambavyo wanazuia wakiwa na mpira ilikuwa ni superb katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale JKT Mbweni kule. Lakini jinsi angalia ambavyo walikuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kuilinda ile back four kwa upande wa viungo wa katikati pale. Ona jinsi ambavyo Katanga Edson nahodha wa JKT alivyokuwa na utulivu na jinsi ambavyo alikuwa anakumbusha majukumu kwa wenzake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa jana teamwork iliwasaidia JKT kufuata maelekezo ya mwalimu ilisaidia, na ndio maana akapata alama moja. Lakini kama wangetulia kidogo tu, ile mechi ya jana alikuwa na uwezo kupata alama tatu. Yani maana yake kuna muda kama walikuwa shazoea ile hali, walikuwa na enjoy kukaba na kuna nafasi walipata, lakini kama wakaona kama tunahitaji alama moja, lakini kama angetulia kidogo kaongeza umakini asilimia chache tu, pengine tungeshuhudia maajabu mengine na Yanga angepoteza katika mechi ya jana.
Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea Young Africans kuweza kupata sare au shida kwa Young Africans iko kwenye eneo lipi? Kwa sababu hata kwenye upande wa mashuti Young Africans jana imepiga mashuti machache zaidi kwenda kwenye lango la JKT Tanzania.
Takwimu inavyoonyesha kipindi cha mechi yote ilivyoisha, Yanga alikuwa na on target 3 na alipiga mashuti 5 ambayo yalikuwa ni off target. Ina maana kiujumla Wamepiga mashuti 8. Maanake on target 3, lakini na off target 5. Wakati kwa upande wa JKT walipiga mashuti 2 na off target zilikuwa 3, kwa jumla yake ni 5. Na hizo on target ambazo Yanga walizipata ni hasa nyingi walizipata kipindi cha kwanza, ambapo nafasi nyingi alitengeneza Clatous Chota Chama. Alipiga pasi karibia 3 kwenda kwa washambuliaji na wakapiga mashuti ambayo ikapatikana hizo on target, ambacho kipindi cha pili hazikuonekana. Kwa hiyo kuna muda unaona kama Yanga maybe kwa timu ambayo imeamua kukaa nyuma ya mpira kukabia katika low block, na hasa alivyofanya kwa upande wa JKT. Maanake JKT alikuwa anakabia mistari miwili, mstari wa kati mid block, lakini na low block mstari wa chini kabisa. Maanake inakutaka wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kufungua ule muundo ama ile container la ulinzi. Inamhitaji mtu kama Clatous Chota Chama, lakini Pacome Zouzoua. Lakini watu wengi walishangaa kuona kwamba kipindi cha pili unapumzisha watu ambao walikuwa na uwezo kufungua zile mianya. Chama kipindi cha pili kinaanza akatoka. Pengine kwa timu imeamua kukaa nyuma, pengine ungemwacha Chama, kama hata kama anaingia baadaye Aziz Ki angeingia, wakawa wote kwa ajili, kwa sababu timu ile pinzani ilikaa tu katika mstari wa chini. Maana ingesaidia kuweza kuwafungua ile kitu. Kwa hiyo ndio maana ukaona on target 3 ambazo Yanga walizipata, nyingi walizipata kipindi cha kwanza ambazo walitengeneza nani? Chama. Zile ambazo anapata Clement Mzize, wana gesi wana anapiga kipa na anaokoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kwa upande wa Yanga kwenye upande wa mabadiliko, kama kocha kidogo aliumba zile sub team selection ama upande wa sub ilikuwa ni hiyo. Lakini angalia unamtoa mtu kama Mudathiri Yahya Abbas, ambaye Mudathiri kwa timu ambayo imeamua kukabia mstari wa chini amekuwa na faida kubwa ya kuongezeka katika eneo la juu pale. Maana yule ni attacking minded midfielder. Ni kiungo ambaye ana tabia kuwa na ongezeka eneo la pale la juu, na hasa timu inapokuwa na kaa nyuma ya mpira, na ndio maana amekuwa anafunga magoli mara kwa mara mengi. Hata msimu uliopita Mudathiri alifunga magoli 9 msimu uliopita, na msimu huu kuna magoli kadhaa ameyafunga. Anamtoa anamuingiza Duke Abuya. Sikosoi ubora wa Duke ni mzuri, lakini kwa aina ya mechi ambayo ile ilikuwa inamtaka zaidi kubaki Mudathiri kuongezeka eneo la juu pale, na amekuwa anafanya hivyo mechi ngumu anaziamua. Tumeona msimu uliopita wakati Yanga anachukua ubingwa wa mechi ngumu kama zile, anafunga dakika mbaya, dakika 86, kama mechi 3 4 alikuwa anafunga kama hivyo Mudathiri, maana alikuwa anaongezeka eneo la juu. Sasa unamtoa anamuingiza Duke Abuya ambaye ukiangalia ni kama aliingia kuwa more defensive midfielder, yani alikuwa zaidi kwenye ukabaji, ndio maana kuona akiwa anaenda mbele. Unamtoa Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anatengeneza nafasi katika eneo la mwisho, anafungua ile mianya kule juu. Kwa hiyo ni kama kuna vitu ambavyo unamuingiza Msonda baadaye, Msonda ambaye anatamani kuwa anakimbia tu muda wote, si ndio? Timu inakaa nyuma, upate muda kukimbia kwa upande wa Msonda. Kwa nafikiri ni kuna vitu vingi ambavyo ni kama mwalimu alifanya mechi kwa ngumu yeye, lakini bado unawapa hongera, unawapa na ubora timu pinzani ambaye ni JKT kwa jinsi ambavyo waliingia na nidhamu ya kuweza kuyanyima nafasi na muda Yanga na kuweza kupata alama moja ambayo ni alama ambayo alipata Yanga hata msimu uliopita, kama ulivyosema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu katika uwanja wa Meja Isamuhyo pale. Maana mechi toka ameanza kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, JKT toka ameanza kutumia uwanja ule hawajafungwa mechi yote na Yanga zaidi ya Yanga kupata sare, lakini hawajawahi kufungwa. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa upande wa Yanga pengine wangeingia na mpango wao akasema huu mechi wa uwanja mgumu. Ndio msimu uliopita kwa ni mechi kwa ambayo ilikuwa na ilelishwa ukawa na matope, lakini safari kwa uwanja pichi mzuri. Kwa nafikiri kocha wa JKT alifanya assignment yake bora kuzidi kocha wa Yanga ambaye alikuwa na ugeni na vitu vinginevyo.
Sawa sawa. Kocha Hamdi amenukuliwa baada ya mchezo kutamatika akisema kwamba pia mwamuzi amechangia kwa Young Africans kuweza kutopata alama tatu. Je, hoja yake unaona ina mashiko kiasi gani? Jana Arajiga kuna mahali ambapo alikuwa anafeli kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Mimi nafikiri kwa hoja yake haina mashiko yote ya msingi. Yaani duniani kote kote kule mpaka kombe la dunia, yaani kocha hawezi kuwa refarii, hawezi kuwa bora kwa 100%. Ndio maana unamjaji refari kwa asilimia ambazo unampa. Akifika 80, 70 kafanya vizuri. Yaani hawezi kuwa 100%. Ndio maana kuna muda hata wale wanapata msaada wa VAR vitu vinginevyo. Lakini overall kiujumla Arajiga kakawa bora jana. Makosa kama hayo ya kibinadamu yapo.
Yaani mechi yoyote dunia kote huwa yapo. Ndio maana wachezaji wanakosea, iwe timu kubwa iwe timu ndogo, lakini isizidi ikawa too much. Hata marefali ikizidi sana ndio pale watu wanaanza kusema refali na refali, lakini kama kachezesha kwa kiwango cha 80% amefanya vizuri. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye analalamika issue ya mwamuzi, iwe Yanga iwe nani, ni kocha mwenyewe. Kwa nafikiri ni eneo la kujitetea tu kwa kocha kuhusu mwamuzi. Mwamuzi hawezi kuwa bora 100%, lakini ajitahidi basi afikishe 80%. Kwa hiyo nafikiri ni utetezi ambao hauna maana yoyote. Ni yeye mwenyewe akashindwa kupanga kikosi chake na ndio maana akashindwa kushinda mechi ya jana.
Kwa namna ambavyo tumetazama Young Africans kwenye dakika 90, tunaweza tukasema kwamba gusa achia, twende kwao imeondoka na kocha Ramovic.
Unajua kila mwalimu amekuwa anakuja na vitu vyake katika timu. Yanga imecheza michezo 18 mpaka sasa toka ligi imeanza. Katika michezo 18 umefanya mabadiliko ya technical staff na benchi la ufundi mara tatu katika mechi 18. Na msimu hujaisha hapo. Kwanza msimu ndio umeanza nusu, unaenda kumalizia msimu wa mwisho. Umefanya changes katika benchi la ufundi mara tatu. Gamondi amekuwa na rhythm yake ya kiuchezaji. Alikuwa anapiga pasi nyingi mpaka anamfikia mpinzani. Ukija kwa upande wa Ramovic alikuwa anapiga direct football. Mpira yake aliongezea kasi kidogo. Ndio maana timu ikawa inashambulia kwa kasi. Papa yani kasi huko mbele. Moja mbili huko golini. Akaongeza kasi kidogo kwenye kikosi hicho ambacho Yanga alikuwa nacho, ambacho Gamondi alikuwa anatumia. Maana Yanga ukiangalia kwa misimu mitatu minne kikosi ni kile kile. Msimu toka umeanza kwa asilimia kubwa walioingia katika kikosi cha kwanza ni kama wawili tu, ambaye ni Shadrack Boka na Prince Dube. Waliosalia ni wale wale ambao Gamondi aliwatumia wakapata mafanikio na vitu vinginevyo. Kwa hiyo alichoongea Ramovic akaongeza kasi kidogo kwenye eneo la mwisho. Kaja huyu Hamdi kocha wa sasa hivi Miloud, yeye naye atakuja na vitu vyake vingine kuongeza baadhi ya vitu kama pasi kama nini. Kwa nafikiri ile nayo inawavuruga hata wachezaji wenyewe. Ndani ya mechi 18 makocha watatu wanabadilika katika technical staff. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni shida ambayo moja wapo ambayo Yanga inaenda na inawasumbua. Na ndio maana kuna muda hata kocha unaweza kumpa excuse kwamba hajui kocha yake vizuri. Kwa hata anapofanya sub pale anamtoa huyu anaingia huyu, hawajui kitabia mchezaji mmoja mmoja. Gamondi Ramovic kaongoza michezo 6 na yote kashinda. Ushindi mwingi tu. Naye kaingiza vitu vyake pale. Hajakaa sawa kaingia tena huyu. Yaani hivyo yani, kwa hiyo kuna shida katika upande wa administration ile kubadilisha changes ya makocha, leo kocha huyu kocha yule. Na nafikiri kwa msimu huu kama Yanga atachukua ubingwa itabidi atumie nguvu kubwa sana. Kutokana na Simba anaweza akafungwa ama akatoka sare, lakini nayo jinsi unavyocheza maana yake unampa nafasi wewe aendelee kujipanga vizuri, maana yake wewe hujakaa sawa. Maana yake ukiangalia Simba mpaka sasa hivi amekuwa na kocha mmoja kutoka ameanza pre-season nini, kwa hiyo hata anaenda anaingiza vitu vyake taratibu vinaingia. Ndio vitu ambavyo vinawakumba hata Singida Black Stars wanafungwa sababu ya hizo. Leo kaja huyu Singida lazima na Patrick Aussems hajakaa sawa, akaingia pale katikati pale Hamdi Miloud hajakaa sawa, sasa hivi kocha mkuu David Ouma, sasa hivi msaidizi wake Muibu Kanani linavuruga vuruga, mara kuna muda Ramadhani Swazalimo, ndio maana jana anafungwa kwa sababu ya yani kwa kuna muda timu inashinda kutokana na ile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa mfano Yanga ile kukaa mchezaji muda mrefu pamoja ndio inawasaidia kidogo kupata matokeo. Umekaa muda mrefu zaidi ya miaka mitatu inawasaidia kupata. Kwa hata kocha akiingia inakuwa rahisi kuweza ku assemble kikosi chake. Kwa nafikiri kuna factor nyingi ambazo zinafanya Yanga waende kupata wakati mgumu kama huo, na huwezi kulaumu, ishatokea. Kwa hiyo nafikiri kama wakichukua ubingwa watajibidi wajipongeze sana, lakini ni kitu ambacho kama unaipa nafasi. Maana msimu unaanza, kama nakumbuka ile fresh msimu unaanza pap wa ligi, Gamondi yuko hapo, Fadlu kajenga timu, watu wengi walipa nafasi Yanga kuchukua ubingwa. Msimu tu unaanza. Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda, Yanga anavyofanya changes za makocha, unaona sasa hivi anapata nafasi Simba naye kuchukua sasa kutetea kutaka ubingwa sasa. Kwa hiyo nafikiri kuna factor nyingi, lakini kiujumla kocha ni mgeni, kaanza jana kazi yake, ana muda mwingi wa kuisoma timu. Kwa hiyo nafikiri tena matokeo anapata, anastahili kupata matokeo. Kwa hiyo lakini bado katika race za ubingwa huwezi kuiacha Yanga, manake bado ni bingwa mtetezi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.